Levis Msumba, KTN.
Farmers in Busia County have benefited from a move by the county government to distribute certified maize seeds across all the 35 wards as the planting season begins. Busia County Governor Paul Otuoma said that the move is to increase food security and also enable the farmers to engage in smart agriculture. At the same time, Kwale farmers are set to get free certified seeds from the county government of Kwale for planting during the long rain season. Governor Fatuma Achani flagged off the distribution of the seeds to 20 wards in the area.
Kutoa watu wetu kwa njaa. Ya pili pia ni kutoa watu wetu kwa umaskini. Ya tatu ni kusaidia watu wetu kupata mapato. Sasa hivi tunafanya smart agriculture. Pale ulikuwa unapata gunia 2, tunataka upate gunia 5. Pale ulikuwa unapata gunia 5, tunataka upate gunia 20. So that ukule ile yako 2 ulikuwa unakula, alafu baki na 15.
Tuko na tani 39, takriban 39 ambazo tutazipeana katika wodi zote za kaunti ya Kwale. Tunayo mbegu ya mahindi, mbegu ya pojo na mbegu ya kunde. Hizi mbegu za mahindi zimekuja design mbili, kuna PH1 alafu na PH4. Katika zile sehemu kame wao wanapata PH1 na hizi sehemu zingine wanapata PH4.
And now